Kabisa tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameendelea kutupa afya na hari kujiandaa na michezo mingi ya championship. Katika mchezo ambao tunatarajia kucheza kesho, Mwalimu Salum Mayanga pamoja na benchi lake zima la kiufundi, sanjari na daktari wa timu, tayari taarifa zao ziko vizuri, nikimaanisha kwamba wale wachezaji ambao walikuwa na majeraha madogo madogo wamerejea kwenye mazoezi na naweza kuwatumia. Kwa hiyo mwalimu kesho na wigo mpana wa kupanga kikosi chake katika mchezo dhidi ya timu ya Polisi. Tambua kwamba tunaiheshimu timu ya Polisi, wakongwe katika michezo ya mpira wa miguu hapa nchini, washacheza ligi kuu, lakini tuko nao championship safari hii. Heshima hii haituzuii sisi kupata pointi tatu muhimu ambazo tunazitaka kurejea ligi ya soka Tanzania bara. Kama vile kauli mbiu yetu inavyosema kwamba huku usio kwetu, tunaitaka ligi kuu ya soka Tanzania bara. Kwa hiyo nawakaribisha tu Polisi waje kwenye mchezo wa kesho, na kama ilivyo majukumu yao, kazi yao ni kulinda raia na mali zao. Sisi mali yetu pointi tatu na sisi ndio raia. Kesho waje watulinde, walinde pointi zetu ili tuweze kurejea.
Mpaka sasa hivi timu imejiandaa vizuri na kwenye benchi la ufundi tumefanya kazi yetu kama tulikuwa tumeangalia makosa kama tulikuwa mechi za nyuma, na sasa hivi kila mchezaji ana morali na anaitaka mechi. Kwa sababu kama watano wawili hivyo kwa wana majeruhi, lakini sasa hivi naona wamerejea. Ndio maana kwamba tuna kikosi kipana tu, yani kazi ya mwalimu kuchagua nani aanze, nani asubiri, nani ataingia. Kwanza kabisa sisi tunashukuru sana washabiki wetu wa Mbeya City. Tunawaomba waendelee kutusupport kama wanavyotusupport kila tunapoenda tunakupo nao, na kesho pia tunaomba waje kwa wingi ili waje support timu yao ili tupate matokeo pamoja.
Kiufupi morali iko vizuri, tumeendelea na mazoezi baada ya mechi iliyopita kuto kuwepo, lakini tumeendelea na mazoezi na programu zetu. Kikubwa sisi kama wachezaji tumebaki kwenye lengo letu ambalo ni kurudisha timu ligi kuu. Kwa hiyo focus yetu yote ipo kwenye mchezo wa kesho. Kwa wachezaji kwa pamoja tunakaa tunakumbushana namna gani ambavyo tumekubaliana kuipigania bendera ya Mbeya City, kuweza kurudisha timu katika sehemu ambayo inastahili kuwepo, na kila mmoja anajua nini ambacho tunatakiwa kufanya.